Pasina kupoteza muda, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia uzima na pia kwa kunipa nafasi hii. Pili, nakushukuru sana ndugu Mr. Isaac Julius kwa kunikaribisha kusema na wanafamilia wa House of Wisdom. Binafsi naona fahari sana na najua wako watu wengi, watu mbalimbali ambao wangeweza yamkini kuelezea jambo hili bora zaidi kuliko ambavyo mimi ningeweza kuzungumza, lakini imetokea tu kwa ngekewa kupata fursa hii, na bila kupoteza muda sasa nitakwenda moja kwa moja, na kwa vile tunazungumza katika wasaa huu juu ya core values of an effective leader, ningependa kwanza kuelezea maana ya leadership. Najua mnaweza mkawa mmesikia hapa na pale, na kuna definition nyingi sana za leadership. Watu wanaelewa leadership katika muktadha tofauti tofauti, lakini mimi ningependa kudefine according to Advanced Learners Dictionary, leadership inaelezewa kwamba is the capacity to influence people to do something which is beneficial to them. The key words tunazoziona katika definition ya leadership, kuna capacity, kuna influence, kuna people. If you have the capacity to influence people to do something which is beneficial to them, then you are a leader. Who is the leader then? A leader is someone who has the capacity to influence people to do something which is beneficial to them. Uwezo wa kuhamasisha watu kulifanya jambo ambalo litawafaidia wao na vizazi vyao. Ukiwa na huo uwezo, then wewe ni kiongozi. Sasa ile hamasa inaletwa na nini? Hamasa kwa watu inaletwa na nini? Hamasa inatakiwa iletwe na inspirations na sio manipulation, kwa sababu kuna watu ambao wanawahamasisha watu kufanya jambo fulani, lakini sio kwa kutumia inspiration, bali kwa kutumia manipulation. Wanawahonga watu, wanawapa bodaboda, wanaweza wakawapa kanga, alafu watu wanalifanya jambo fulani. So viongozi, huo si uongozi ule ambao tunasema uongozi ambao unakuja out of inspiration, ndio uongozi wenyewe. So what is leadership? The capacity to influence people to do something which is beneficial to them. Who is a leader? A leader is someone who has the capacity to influence people to do something greater, something valuable to the community. Na maana nyingine ya kiongozi, who is a leader? Who is a leader? Rais wa Marekani wa sita aliyetawala mwaka, yeye alizaliwa mwaka 1825 mpaka aliyetawala kuanzia mwaka 1825 mpaka mwaka 1829, miaka minne. Alikuwa anaitwa John Quincy Adams. John Quincy Adams yeye aliweza kumwelezea kiongozi katika namna hii. Anasema, if you inspire others to dream more, if you inspire others to learn more, to do more and become more, then you are a leader. If your actions, your words, your conducts inspire others to dream more, learn more, and do more, then you are a leader without necessarily having a position of responsibilities. Leadership is influence, therefore, not titles, not positions. Kuna bwana mmoja anaitwa John Maxwell, miongoni mwa mambuji katika maana za leadership ulimwenguni. Yeye pia aliwahi kuelezea leadership kama leadership is influence, nothing more, nothing less. Uongozi ni hamasa njema, hakuna kinachopungua wala kinachoongezeka. Huyu ni John C. Maxwell wa huko Marekani. Kwa hiyo tunasema all the money in the world can make you rich, all the power in the world can make you strong, but money and power for their own sake cannot make you a leader. Why? Because leadership has to come from the within. Leadership is the product of self-manifestation. Is a product of your own conviction, something you believe so dearly. Kitu unachokiamini sana kutokea ndani. Kitu unachokiamini sana kutokea ndani. Unaweza ukarithi fedha kutoka kwa wazazi wako, unaweza ukarithi magari kutoka kwa wajomba zako, lakini ngumu sana kurithi uongozi ambao unatokana na hamasa. Tumeona unaweza ukarithi title labda ya uraisi kwa sababu wazazi wako wamefariki, lakini kama hauna what it takes to become a president, you will be removed by the day. Unaweza ukaachiwa kampuni kwa sababu baba yako alikuwa ni mwenye kampuni, ukarithishwa kile cheo cha kuwa mkubwa wa kampuni, but if you do not have what it takes to become a leader, you'll be removed, au taasisi inaweza ika collapse on your hands. Ndio maana tunasema kwamba you can inherit a fortune but never leadership. Why? Because leadership comes from the within. Na kama kiongozi, a leader must know the way. A leader must show the way. A leader must go the way. Hizi ni sifa zinaonekana kama ndogo, lakini they are very important. Na ndizo tunaanzia hapo kwenye mambo ya core values. Sasa tunaposema values, mtu mwingine anaweza kusema unapozungumza values unamaanisha nini? Values ukiangalia katika dictionary, hizi ni qualities. Hizi ni qualities ambazo zinafanya kitu kiwe desirable. These are values which make someone to be admired or to be desired. These are values. Kwa hiyo values ni nini? Ni qualities kwa kifupi sana. Sasa values ziko nyingi sana. Ukisema values the an effective leader ziko nyingi sana, na ndio maana sasa kuna kitu kinaitwa core, zile madhubuti kabisa, zile mbili tatu ambazo ni very strong, ambazo zina stand above all other values, so to speak. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaangalia chache, tutaangalia core values, zile qualities, zile sifa ambazo zinafanya mtu mmoja atamaniwe zaidi kuliko mtu mwingine, mtu fulani akumbukwe zaidi kuliko mtu mwingine. Leo hii imepita miaka zaidi ya 50, tunazungumza watu kama kina Julius Nyerere, tunazungumza watu kama kina Nelson Mandela, tunazungumza watu kama kina Wangari Maathai and many of their kind, wakina Mother Teresa, kina Mahatma Gandhi na wengine kadha wa kadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wana hizo values ambazo kwa kweli tunazitamani sana. Tazungumza kuhusiana na hizo core values. Nitaenda kutaja ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya tano kwa kadiri muda utakavyoniruhusu. Katika definition ya kwanza niliyoitoa ya kiongozi, nikasema kwamba a leader knows the way, a leader shows the way, a leader goes the way. Ya kwanza kabisa inasema a leader knows the way. Kama kiongozi you must have vision. Lazima uwe na vision au tunasema the big picture. Unataka uwaongoze watu wapeleke wapi? Unataka wachukue watu wakufuate, eh? Uwapeleke wapi hao watu, maskini ya Mungu? Kwa hiyo you must have a clear destination. You must have a clear picture of where you want to go as an individual and where you want to take the people. Kwa hiyo tukiangalia watu kama wakina Musa, they were very clear. Walienda kuwachukua watu wa Israeli because walikuwa wanajua sehemu wanakowapeleka. Wao wakasema to the promised land, waka identify sehemu inaitwa Kanaani. Kanaani ni nchi gani? Ni nchi ya asali na maziwa. So as a leader you must have the big picture, the big agenda, a place where you want to take. Inaweza kawa ni a physical place, lakini inaweza pia ikawa katika mambo ya values. Kwa mfano, labda unataka uone taifa ambalo lina umoja. Vision yako ni kuona taifa lililo moja. Vision yako ni kuona taifa ambalo kuna amani, naona kuna justice, maskini na matajiri hakuna tofauti kati yao. Hiyo inaweza ikawa the big picture. So as a leader you must have a vision. A vision is the big picture, something you want to achieve. Vision is something that it will take almost all of your time, all of your energy to make it happen. Vision wakati mwingine unaweza wewe usiifikie katika maisha yako kwa sababu ni kitu fulani kikubwa sana. Vision ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuona taifa lisilo na ukabila. Ilikuwa ni kuona taifa la watu wamoja. Sasa mpaka wa leo bado vitu hivi vinaendelewa kusisitizwa. Mwalimu Nyerere amefariki, lakini hatuwezi kusema kwamba Watanzania ni wamoja 100%. Watanzania hawana makabila 100%. We are still struggling as a nation kuhakikisha kwamba tunafikia the highest percentage of unity possible, the highest percentage of umoja wa kitaifa kwa kadiri itakavyowezekana. Kwa hiyo vision ni kitu kikubwa. We mwenyewe unaweza ukafariki ukaacha watoto wako wakakiendeleza hicho kitu. Kwa hiyo it takes your entire life sometimes to achieve your vision. Kwa hiyo sifa namba moja ya kiongozi, lazima awe na maono. Lazima uwe na maono, na yale maono yanatakiwa yawafaidie watu. Uwe na maono kweli kweli, lakini maono hayo yawasaidie watu, yawafanye watu wawe wazuri zaidi kuliko walivyokuwepo. Hiyo ndiyo vision. Vision inaanza kama kitu fulani personal, alafu inaishia kuwa ni public, inaishia kuwa ni public. Kwa hiyo it is very very important. Kabla ya kuwa na kitu kingine chochote, a leader must have a vision. Na ndio maana watu kama kina Nelson Mandela mwanzoni kabisa kabla ya kwenda gerezani, ulikuwa ukiwasikia wanasema, "I want to set my fellow South Africans free. I want to see a free community. I want my fellow black men and women to be free." Watu wakina Martin Luther King Jr., they had that picture. Wanakuambia, "I have a dream," kwamba siku moja watoto weusi na watoto weupe watakaa kwenye meza moja ya brotherhood. Naona naye anasema anayo ndoto kwamba siku moja hatakuwa judged by color of his skin, lakini atakuwa judged kwa content ya character yake. Unaona, hayo ni maono kiongozi anawaambia watu, anawaambia, "I have seen the promised land, I am on the top of the mountain." Anawaambia, "I may not go there with you, lakini you the people will go to the promised land." Utakumbuka hotuba yake ya mwisho kabisa, "I am on the mountain top," kabla hajauawa alikuwa anawaambia watu kwamba nimekusha kuona nchi ya ahadi. Naona hayo ni maono ambayo tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine yalifanikiwa Marekani pale ambapo tulimuona Barack Obama. Barack Obama sasa amekwisha kuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika, mtu mweusi sasa anatawala kwenye jamii ya watu weupe. Kwa hiyo vision ni sifa mojawapo, tunasema ni core value ya an effective leader. Kwa wakati tunaendelea na self discipline kama moja ya core value ya effective leaders, bado tuko na Muhammad Ali. Muhammad Ali anasema, I hated every minute of training, but I said, suffer now and live the rest of your life as a champion. Unaona, ukiwa na self-discipline, hata ukiwa unapitia katika maumivu makubwa namna gani, utaweza ukajiambia, suffer now and live the rest of your life as a champion. I hated every minute of training. My dear brothers and sisters, going through a training, it is not something simple. It is very painful. It is very painful. Why? Because sometimes you deny what you like and what your body is telling you. Una sacrifice baadhi ya mambo ambayo labda watching a movie, going to party with your friends, sleeping, una forgone hivyo vitu ili uendelee kujifanya kuwa bora zaidi. When you do that, it is painful. It is very painful. Kwa hiyo self-discipline ni moja ya core values ambayo tunapaswa tuikumbatie kama viongozi. I hated every minute of training, but I say to myself, suffer now and live the rest of your life as a champion. So the decision is yours. You might have fantastic goals, a fantastic dream. You might have very good plans, but if you do not have the self-discipline, all your plans and your dreams will only become a nightmare. Self-discipline is the magical power that make you unstoppable. Tukiwa bado tuko hapo kwenye core value namba 2 ya self-discipline ambayo ndo mimi naiona kubwa sana mara baada ya kuwa na vision, ili ufanikiwe sasa kuattain vision yako. Na pia effective leaders, they are creative. Most of the time wanajaribu kufanya kitu kipya ambacho yamkini hawakuwahi kukifanya. Unaona huyu bwana mdogo Ronaldo anasema, I have been trying to score a goal like this for a long period of time. Kuna aina ya goli fulani ambalo Ronaldo aliwahi kulipiga linaitwa scissor kick. Scissor kick, kama mkasi unavopishana hivi wakati unakata karatasi. Alikuwa anasema alikuwaga anataka afunge goli moja hilo ambalo litamtambulisha ulimwenguni mzima. Scissor kick. Goli la namna yake ambalo litaingia kwenye rekodi ya ulimwengu. Kwa hiyo viongozi ambao ni effective daima hutaka kufanya mambo kitofauti, kipekee. They have it in them. It is part of their DNA. They are pushing very hard to do something unique, something which has never been done before. Sasa yeye anasema, I had been trying to score a goal like this for a long period of time. It was the goal that was missing in my career. Do you have a goal which is missing in your career? Something that you want to do, something you want to achieve, something that you desire to have it. Cristiano Ronaldo anasema, it was the goal that was missing in my career, a scissor kick. Do you have a scissor kick that you want to achieve in life? Something burning within you, something burning within you, the fire that keeps you move forward. Kuna kitu ambacho nataka kuachieve cha kipekee ambacho yamkini hukuwahi kukifanya kabisa. Kwa hiyo pamoja na kwamba self discipline, pamoja na kwamba working hard, lakini lazima pia uoneshe creativity ndani yake. Una self discipline, lakini lazima uwe pia creative to do something that you have never been done before. Na ndio maana Albert Einstein aliwahi kusema, if you keep doing the same thing, the same thing, and you expect a different result, then you are a mad person. You are a mad person doing the same thing, expecting different results. Madness of gigantic proportion. You want something different, you do things differently. It was the goal that was missing in my career. Do you have something missing in your career? Try to do something different.
Push yourself beyond the call of duty. Go extra miles. And there is no competition in going the extra miles. Self-discipline, vision, creativity. Na tukiwa bado tuko kwenye self-discipline, katika ulimwengu wa michezo bado tunaangalia mtu kama Michael Jordan. Michael Jordan aliwahi kusema, "I have missed more than 9,000 shoots in my career. I have lost almost 300 games. 26 times I have been trusted to take the game winning shoot and I missed. I have failed over and over and over again in my life. That's why I succeed." Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tukisema leo hii Michael Jordan ni kama ulimwengu mzima wasisimka, lakini kitu ambacho tunakiona kwa Michael Jordan ni kwamba alikuwa ni mtu wa jitihada, alijituma sana na hakuwa tu anapatia. Anasema, "I have missed more than 9,000 shoots." Tunaona hapa kuna persistency, kuna consistency, kuna kujituma. Mtu anapoteza, anasema, "I have lost almost 300 games, 26 times ameaminiwa kutupia mpira wa ushindi, lakini anasema amefeli mara 26 ili kuitoa timu kimasomaso. Anasema amefeli mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara kadhaa, amefeli mara nyingi, na ndio maana amefanikiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba the guy was very disciplined person, very disciplined person, na pia alikuwa anajua kitu gani anakitaka. He had the vision, na pia he was a very disciplined athlete ama mwana michezo. Sifa namba mbili ya an effective leader. An effective leader lazima awe na kitu kinaitwa self discipline. Self discipline ni muhimu sana, inakuja mara baada ya mtu kuwa na vision, kwa sababu unaweza ukawa na elimu kubwa sana, PhD, unaweza ukawa na ndoto nyingi sana za kuwa kiongozi wa taifa, kuwa bilionea, kuwa milionea. Unaweza ukawa na vision ya kuandika mavijitabu yasambaye ulimwengu mzima. Unaweza ukawa na vision labda ya kuwa na TV shows au radio shows. Unaweza ukawa na vision chungu mzima, lakini kama hauna self discipline itabakia tu kuwa ndoto za alinacha, nothing really will happen. Kwa hiyo self discipline inaenda kukusaidia wewe kuachieve vitu ambavyo umejiwekea. Maana kwamba ukishakuwa na vision, vision yako ni kulipeleka taifa katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Nidhamu yako utaanza kuwa makini sana namna unavyotumia muda wako na watu gani wa associate nao. Hiyo yote ni nidhamu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo so self discipline is the magic power. It's the power that makes you virtually unstoppable. It is the power that makes you unstoppable. Hiyo tunaita ni self discipline. Na tukiangalia viongozi katika ulimwengu wa michezo, watu kama kina Muhammad Ali. Muhammad Ali alishawahi kutoa quotation moja nzuri sana ambayo itasummarize mambo haya nilisho na ambayo nimekusha kuyasema tayari. Muhammad Ali anasema, "Champions are not made in gyms. Champions are made from something they have deep inside of them. A desire, a dream, a vision. They have to have last minute stamina. They have to be a little faster. They have to have the skill and the will. But the will must be stronger than the skill." Huyo ni Muhammad Ali anatoa hicho kitu kwamba machampion wa ulimwengu hawatengenezwi tu katika majimu haya ya kukuza misuli, Nakwambia machampion wote lazima wao kuna kitu ndani yao, kitu kikubwa, na hivyo vitu ni vision. Lazima wao wana last minute stamina. Last minute stamina inakusaidia unapokutana na mangungumbaro na jefule, wakati mambo hayatokei 100% the way you want them. You must have a last minute stamina to keep pushing, to keep going forward no matter the circumstances, no matter the earthquake and the tornadoes of life. You keep moving forward regardless of the pain. Hiyo ni last minute stamina, Muhammad Ali anasema. Anasema lazima uwe na skill na will, lakini anasema your will must be stronger than your skill. Utayari wa kulifanya jambo. Na ili uwe na utayari wa kulifanya jambo, your will is the product of your passion. Product of your passion and your purpose. If you have the passion, then you have got the fire to keep pushing. Kama unayo passion, ni kama vile gari lenye mafuta. Utaenda tu hata kwenye vigongo, utakwenda tu hata kwenye milima if you have passion. It is through the passion tunakuwa tuna will ya kulifanya jambo. Katika kucement ile point ya core value ya kwanza ambayo nilikwambia, effective leaders wote, either katika michezo, either katika siasa, either katika biashara, wanakuwa wanajua mapema sana kitu gani wanataka. Cristiano Ronaldo anasema, when I was a child, when I was 7 years of age, I told my father that I want to build a big house just like Michael Jackson. Anasema baba yake, he looked at me and said that these are impossible dreams. Now I own a big one, but I just want my daddy to come back. Kwa hiyo when you listen to this statement of Cristiano Ronaldo, kitu kinachokuja very clearly ni kwamba the guy knew what he wanted while he was still a very young boy, 7 years of age. He knew what he wanted. He had at least the reason why he was working hard and he was pushing beyond boundaries, because there was something he wanted to do for his family. There's something he wanted to do for himself. Ko very, very important. Na pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Jose Rodriguez, katika kumwelezea Cristiano Ronaldo, tukiwa bado kwenye point ya self discipline, anasema, I remember the first time I went to Real Madrid's training. I got there 2 hours earlier to impress my coaches, but when I reached, I saw Cristiano Ronaldo already training. Yani alifika kwenye mazoezi masaa 2 kabla, akijua hatamkuta mtu yoyote uwanjani ili amfurahishe kocha wake. Lakini anashangaa alipokwenda masaa 2 kabla, alimkuta tayari Cristiano Ronaldo anafanya mazoezi yake binafsi. So yamkini Cristiano Ronaldo alikuwa amefika masaa mengine 2 kabla yake. Kwa hiyo na wataalamu wa mambo ya sport wanasema Ronaldo anatumia muda mwingi sana katika mazoezi yamkini kuliko wachezaji wengine wowote. Masaa 2 kabla ya mechi anafanya mazoezi, wakati mwingine mpaka matatu manne, na masaa mengine makubwa mara baada ya mazoezi ya pamoja. Self discipline is the key. Kwa hiyo Ronaldo tunaona alikuwa ana ndoto tangu akiwa mdogo, alimtamani sana Michael Jackson, akatamani awe na mafanikio kama yeye. Lakini pia tunaona the other part of Cristiano Ronaldo is a very hardworking fellow. Self-discipline is key, is a core value of an effective leader. So mara nyingi tunapozungumzia viongozi tuna associate sana na political leaders, lakini leo nimeona tofauti tofauti kidogo, tuzungumzie pia leaders in the area of sport, na bado tuko kwenye self discipline na kufanya kazi kwa jitihada. Diego Maradona anasema, when people succeed, it is because of hard work. Luck has nothing to do with success. I repeat it again for putting more emphasis. When people succeed, it is because of hard work.
Luck has nothing to do with success. Kwa hiyo watu wanapofanikiwa ni kwa sababu ya jitihada, jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, kufanya kazi ima faima, to make the ends meet. Huh? Siku na mchana unalipambania kombe kwa sababu there is something so dearly you want to achieve in your life. Anaendelea kusema Maradona, when I wear the national team and when the national team t-shirt contact with my skin, it make me stand on an end. Kwa anasema anapovaa jazi ya taifa na jazi ya taifa inapokutana na ngozi yake inamfanya awe ni kama jitu jagina. Je, ni kitu gani wewe kinakusisimua ambacho kitu kinachokupa morali to keep pushing forward? Diego Maradona ni national team, anafikiria taifa. Kwa hiyo he was playing, he was a good player, but he was not playing for himself. He was playing for the nation. He was playing for his country. He was a hardworking fellow, but still alikuwa anafanya kazi kwa manufaa ya taifa. Sifa nyingine au tunasema core value of an effective leader nyingine ni they are courageous, courage, and they are bold. Ni watu majasiri sana, ujasiri kama wa simba. They are willing to take risk. No, na they are willing to take risk. Na hii boldness na courage mara nyingi inaletwa na kitu kinaitwa conviction. Conviction ni ile belief uliokuwa nayo ndani, kitu ambacho unakiamini so dearly ndio kinakupa conviction. Unakiamini kitu yani katika kiasi ambacho uko tayari hata kuyapoteza maisha yako, uko tayari hata kwenda jela. Unakiamini kitu kiasi kwamba hata ukitengwa na familia yako you still want to do it. Tunaita conviction. Conviction ndio inafanya watu wawe bold. Kwa hiyo a leader without a conviction ni bendera fata upepo. You must have a conviction, a belief system. Lazima uwe na kitu ambacho unakiamini so much and you are willing to suffer. You are willing to suffer to achieve it. Let us take an example. Tumezungumzia wanamichezo, athletes. Let us take an example of the political leaders of our time, one of the greatest Pan-Africanists of all time, people like Nelson Mandela. Nelson Mandela was bold. He had a conviction. He wanted to set his fellow South Africans free. Yeye alikuwa anaamini sana katika uhuru wa watu wenzake wa South Africa. Na ile conviction ndo Nelson alikuwa yuko radhi aende jela, atengane na mke wake Kigoli Winnie Madikizela Mandela, aende gerezani. So do you have a conviction, something you believe so much that you are willing to sacrifice? Conviction ndo aliyokuwa nayo Martin Luther King Jr. Yuko radhi auawe. Anasema kuna pahala, I would rather be a sacrificial lamb to set free my fellow black Americans. Unajitoa kafara kwa ajili ya wenzako. Why? Because of a conviction. You don't have a conviction, we ni bendera fuata upepo. Lazima uwe na kitu ambacho unakiamini so much that you are willing to pay the price, and sometimes You are willing even to pay the ultimate price, which is your own life. Ukishakuwa na conviction, you will be bold in life. You will be very bold as a leader in life. Hautaogopa ogopa watu. Kwa hiyo conviction is the key. You must have it. You have absolutely no other choice. You must have a conviction. Na conviction lazima iwe inaletwa na hiyo, ni matokeo pia ya vision, ni matokeo pia ya self belief, ni jinsi self worth, unavyojiamini na vitu ambavyo you consider to be true. Conviction ni muhimu sana to make you, inakufanya uwe bold. Na ukishakuwa bold, hautaogopeshwa ogopeshwa hata na mawazo ya watu. You will be very secure. Ukiwa bold kama kina Mwalimu Nyerere, hautaogopeshwa ogopeshwa na mawazo. Ndio maana pahala pamoja Mwalimu Nyerere anasema hauwezi kutetereshwa na wazo, na huwezi ukalipinga wazo kwa nyundo. Sema wazo linapingwa kwa wazo lingine kubwa kulizidia. Huo ni ujasiri. Likiletwa wazo au msweki mtu ndani, unashinda wazo kwa wazo lingine kubwa kulizidia. Boldness as a leader and being secure as a leader. So a leader must have a conviction. Jambo lingine ambayo ni core value ya an effective leader ni the art of forming good relationships, the art of bonding together with others. Nafikiri T.D. Jakes alishawahi kutoa quotation akasema kwamba if you can achieve your vision, if you can achieve all of your plans and all of your goals and all of your vision alone, then your vision is too small. You need to join hand with other people to make a big change. You cannot work individually to achieve big things in life. It is impossible. Good leadership, effective leadership is based in good relations. Passing the baton. Leadership is not a sprint, it is a relay race, passing the baton to others, to the next generation of leaders. So as youngsters, as young leaders, as we are learning about core values of an effective leader, it is very important to master the art of forming relationship with other people, with like-minded peers. Being intentional in our relationships. Tuwatengeneze marafiki ambao tutakaa nao kwa muda mrefu. Let us take an example, for example, Jesus Christ of Nazareth. Tumwangalie Yesu Kristo wa Nazareti. Pamoja na kwamba he was born supernaturally and he had the power, divine power, lakini alijua the importance of having friends around him. Ndio maana akajichagulia wanafunzi wake 12. Na katika hao wanafunzi 12, he was very intentional. Alikuwa anatembea nao milimani, tembea nao masokoni, tembea nao kando kando ya bahari, anawafundisha siri za ufalme wa mbinguni, kwa sababu he was passing the baton to the next generation. Na kuna pahala anawaambia wanafunzi wake, for how long shall I be with you? Ina maana nataka aachie majukumu makubwa kwao, alafu yaende zake. Forming relationship with like-minded peers. Na katika wale wanafunzi 12 alikuwa na wengine watatu ndani yake. Ndani ya wanafunzi 12 alichagua watatu ambao tunawaita the concentric circles. Do you have the threes like Jesus had? Wakina Peter, wakina Yohana na Yakobo. Petro, Yohana na Yakobo, the concentric circles. Hawa ndo walikuwa wanatembea nao marafiki watatu wa msingi. Je, wewe una marafiki watatu wa msingi ambao unakumbuka alienda nao kwenye mlima akawaambia, nafsi yangu ina dhiki misili ya kufa, akajilaza kichali ardhini? Je, unao marafiki watatu ambao you are willing to share with them everything? Kwa hiyo core value ya effective leaders ni the art of forming strong relationship which survive the test of time. Huwezi ukaachieve mambo makubwa peke yako peke yako, you need other people.
Good example, Jesus Christ of Nazareth. Till today tunaona kazi yake inaendelea mbele kwa sababu I'll pass the baton to the next generation. Leadership is not a sprint. Leadership is a relay race, passing the baton to the next generation. You are not successful as a leader until your successor succeed. So a leader must have a succession plan. A leader must, effective leaders must know how to form strong bond with others. Relationships. Pele anasema you must respect people and work hard. Kwa Pele na Maradona bado wanatupa siri kubwa ya ushindi katika maisha ni kufanya kazi kwa jitihada, jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate. You must respect people, heshimu watu and work hard to be in shape. Anaendelea kusema I used to train very hard. Huyo Pele. When the other players went to the beach after training, I was there kicking the ball. Wakati wengine wanaenda kujirusha kwenye mabichi, Pele anasema wakati wengine wanaenda kufungua ulabu na kula uroda katika makumbi ya starehe, Pele anasema I was there kicking the ball. Hii ndio tunasema self discipline. Wakati wenzake wanaenda mabarabarani wanaokota wanawake hobela hobela, Pele anasema I was there kicking the ball. Self discipline. I used to train very hard when other players went to the beach after training. Self discipline. That's why today we know Pele as one of the legendary in the world of sport. There is always someone out there getting better than you by training harder than you do. Always remember, in every field of endeavor, someone outside there, he's reading more than you do. He's getting better than you by training hard. Whether in the area of business or politics or academia, someone is outside there is getting better by the day by training harder than you do. Self-discipline is the key, is a core value of an effective leader. Ndugu yetu Bruce Lee anasema, I fear not the man who has practiced 10,000 kicks at once, but I fear the man who has practiced one kick 1,000, 10,000 times. Hii inaonyesha consistency. You try one thing over and over and over again until you master it. Kwa hiyo an effective leader, they don't give up, they don't quit, they keep pushing, they keep pursuing the same thing over and over and over again until they succeed. I fear not the man who has practiced 10,000 kicks at once, but I fear the man who has practiced one kick 10,000 times. And Bruce Lee, no one like him. He was a hardworking fellow. Very, very hardworking. Very, very hardworking. Bruce Lee was certainly a very hardworking fellow, working athletes, and na alikuwepo Bruce Lee ana insane workout. Alikuwa na workout ambayo ilikuwa ni matata sana, ambaye alikuwa yuko busy siku 7 za wiki, kila siku masaa 12. Mpaka rafiki yake Chuck Norris anasema no other human being had ever trained the way Bruce Lee trained fanatically. Self-discipline, bado tuko hapo. Chuck Norris katika kumzungumzia Bruce Lee anasema he lived and breathed it out from the time he got up in the morning, 6 o'clock in the morning, until he went to bed at night. Jamaa anapiga mazoezi tu. Na moja ya schedule yake ya Bruce Lee kuanzia saa 3:20 asubuhi mpaka saa 3:10 mpaka saa 3:30, kwa muda wa dakika 10 atafanya warm up.
Kutoka saa 3:30 mpaka saa 3:49 atakuwa anakimbia. Atapumzika kwa muda, itakuja saa 6 ya mchana. Kwa muda dakika 45 mpaka saa 6:45 atakuwa anafanya punches. Atafanya punches 500. Alafu atafanya zile finger jabs 300 kwa muda wa dakika huo 45. Kwa hiyo atafanya punch, atapiga punch 500, alafu atafanya zile finger jabs 300. Atapumzika kidogo, alafu saa 9 alasiri kwa muda dakika 55 atafanya kitu kinaitwa leg squat na leg stretching kwa muda dakika 55. Atafanya pull stand, atafanya hook kick, atafanya left and right front kwa muda huo wa dakika 55. Atapumzika kidogo. Alafu inakuja saa 1 ya usiku. Saa 1:30 mpaka saa 1:50 kwa muda dakika 20 atafanya finger jabs 100. Alafu atapiga panchi 200. Atapumzika kidogo saa 3 ya usiku mpaka saa 3:30 kwa muda dakika 30. Atafanya sit up. Atakuwa anakaa, atakuwa anasimama, atakuwa na bend, kwa hiyo atafanya mazoezi hayo ya kukaa, ya kusimama kwa muda dakika 30. Alafu hapo ndio itakuwa siku yake imeisha. Self discipline. Kwa hiyo tunapozungumzia sifa ya an effective leader, lazima uwe a self-disciplined person. Otherwise, your dreams, your goals and your planning will become a nightmare. You will not achieve something great in life. Self-discipline is the key. Rais wa Marekani anaitwa Theodore Roosevelt, ni rais wa 26. Katika kusementi point ya kutengeneza marafiki na kuwa na marafiki ambao utaenda nao muda mrefu sana ukiwa nao. Anasema the most important single ingredient in the formula of success is knowing how to get along with people. The most important single ingredient in the formula of success is knowing how to get along with people. You must know how to get, you must learn the art of getting along with people. You need people. Otherwise, you are not going to make it. You're not going to make it. Very, very important. You must know the art of forming strong relationship with other people. There is an African proverb. Kuna mithali ya Kiafrika inasema, if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together with others. Go together with others. Know how to get along with people. Forming strong relationship, covenant relationship. And you need to intentionalize your relationship. Sio kitu cha kusema nina marafiki 1000 Facebook au marafiki 5,000 Facebook au Instagram na 20K friends. Hiyo tu haitoshi. You need to intentionalize your relationship. Hao wana marafiki zako kwenye Facebook ama kwenye Instagram. When you are in trouble at midnight and you have to call someone to come and rescue you, will they come and rescue you? You need to have the three, the concentric cycles, the inner circle, watu ambao ni very close to you, you are meeting regularly, you pray together, you read scripture together, you pray for one another, you strategize together. By so doing, you will succeed and you become an effective person. And effective leaders, they know how to form strong bond with others. My dear brothers and sisters, one of the common mistakes I see among many promising young leaders like yourselves, one of the biggest mistake I see tunachokifanya sisi vijana, because we are exceptional, because we are unique, because we are talented, because we have education, because of this reason or that reason, we tend to try to go through life as one man show or as one woman show. We want to do everything by ourselves.
Without creating partnership or friendship with others. This is a tragedy, my dear brothers and sisters. Lakini tunapoangalia history, tunapoangalia historia, wale watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha, history consistently shows that those who have achieved much or impacted the world greatly have always been the kind of people who knew how to form strong bond with others. Kwa mfano leo tunajua kampuni ya Microsoft. Kampuni ya Microsoft imetengenezwa na marafiki Bill Gates na rafiki yake Paul Allen ambao wamekuwepo pamoja kwa muda mrefu sana. Tukizungumzia Green Belt Movement ambayo imepanda miti mingi sana barani Afrika kuliko movement yoyote, ilianzishwa na Profesa Wangari Maathai na rafiki yake Vastin Mbaya ambao walikuwa ni marafiki, walijikuta wote ni maprofesa chuo kikuu. Halafu kwa bahati mbaya hapo nchini Kenya wao ni wanawake pekee na walikuwa wanalipwa mshahara kidogo sana. Ndiposa waungane waanze kutafuta haki yao. Kwa nini wanasema, kwa nini sisi tunalipwa pesa ndogo na wakati kazi tunayofanya ni sawa na pia elimu tulionayo ni kubwa zaidi ya elimu ya wanaume wengine? They started to work together with Wangari Maathai and her friend Vastin Mbaya, na kwa pamoja waliweza kutetea maslahi yao na wakapata maslahi yao, na hapo hapo wakaanzisha movement ya kupanda miti. Na huyu ni mwanamama pekee barani Afrika, au mwanamama wa kwanza, sio pekee, manake kuna kina Ellen Johnson Sirleaf na yule mwenzake pia walipewa tuzo ya Nobel, lakini huyu ni mwanamke wa kwanza barani Afrika kupewa tuzo ya Nobel kwa upandaji miti kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini Green Belt Movement yao hakuianzisha peke yake, alianzisha na rafiki yake. Effective leaders, they know how to form a strong bond with others. The example is endless. Examples are endless. Kwa mfano tunaona pia Apple Computer ilianzishwa na Steve Wozniak na Steve Jobs. Kwa Steve Jobs alikuwa na rafiki yake ambao walikuwa pamoja since high school. Walikuwa pamoja tangu wakiwa shule. Steve Jobs na rafiki yake Steve Wozniak kwa pamoja waliweza kuachieve ndoto kubwa sana. So mfano hauishi. Hata wakina Museveni, Yoweri Kaguta Museveni ameingia madarakani nchini Uganda, walikuwa vijana wa umri wake walikuwa 27, wako msituni wanapambana. 27 boys, they were in the bush, they were training hard, strategizing on how to overthrow the government and take over, and they succeeded. They were only 27. So effective leaders, they know how to form strong bond with others. Do you have a strong bond? Do you have the concentric cycles? Je, kuna watu wawili watatu ambao unatembea nao day in and day out to make things happen? Very, very important, my dear brothers and sisters. Hii ni core value nyingine. You must know how to form strong bonds with others. Na mwisho kabisa, core value for today ni humility. Ni humility. Humility is very key. Kuwa mnyenyekevu and down to earth. Hii ni sifa kubwa sana ya kiongozi. Ya kuwa una humility ni sifa kubwa sana ya kiongozi. Nelson Mandela, nilipenda sana kauli yake alipotoka gerezani. Alikuwa ni mtu mkubwa sana wa kutamanika, lakini kwa sababu of humility, he was a humble man. Akasema, I stand before you not as a saint, but I stand before you as a sinner who keep on trying. I'm not a saint, I'm a sinner. Na pahala pengine anasema, I'm not a saint unless you think of a saint as a sinner who keep on trying. Ni kauli za kujishusha, ni kauli za kujidhili hizi. Ulimwengu mzima unamsherekea, lakini yeye anasema mimi ni mwenye dhambi tu ambaye naendelea kujaribu tu.
Sijihesabii, hawajihesabii haki sana wale watu. Pahala pengine anasema, I have made many mistakes in my life. Some of them are fundamental mistakes. When you are humble, you will be willing to submit and accept your own mistakes. Humility is the key and core value of an effective leader. Kwa sababu when you are humble and you have humility, utawasikiliza watu wakikusemesha kitu, you will take advice, na utakuwa pia na uwezo wa kuwear other people's shoes. Humility is a key. Tunaona pia hata kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na humility ya hali ya juu sana, mpaka mwanamama Sir Ellen Johnson Sirleaf anasema kitu kimoja, anasema Mwalimu Nyerere is my role model and I like his humility. Anasema I ever been in the same meetings with him several times and I was mesmerized, I was flabbergasted by his level of humility. He was humble and down to earth. Kwa hiyo humility is key. Bwana Yesu kuna pahala anafatwa na mtu anaambiwa, mimi nitakufuata kila sehemu utakayokwenda. Lakini kwa sababu ya humility anamwambia yule bwana, mbwa wanayo mashimo, ndege wa angani wanao viota, lakini mwana wa Adamu hana pahala pa kuweka kichwa chake. Anajidhili. Kuna pahala mtu mmoja anamwambia good teacher, mwalimu mwema. Yeye anasema kwa nini waniita mimi mwema? Mwema ni Mungu tu. Kuna pahala pengine anawafundisha wanafunzi wake how to become humble. Anasema once you have done something you are required to do, na watu wakaja wakakusifieni, na hasa kwa kulifanya jambo fulani zuri, anasema msizipokee zile sifa, lakini semeni hivi, we are unworthy servant, we have done only what we are supposed to do. Kwa hiyo as a young fellow, as a young leader, jifunze namna ya kuzichukua sifa za wanadamu, kwa sababu ama sivyo zitakuotesha pembe, halafu utaacha kufanya kazi kwa jitihada, utakuwa na kiburi ukisifiwa mara ya kwanza, ukisifiwa mara ya pili. Zipokee hizo sifa, lakini daima mtu akikusifia mwambie asante, lakini kimoyomoyo sema utukufu uende kwa Mungu. Kimoyomoyo usikubali, kwa sababu ukikubali ukajichukulia utukufu zitakutia kiburi. Ni kama bablish, daima uwe unatafuna, usiimeze, iteme. Lakini onesha pia unakubali watu wakusemea mambo mazuri, sema asante. Kama itaweza sana, mwambie utukufu kwa Mwenyezi Mungu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu awapae wanadamu vipawa. Be humble. Humility ndo inafungua milango mingi zaidi. Lakini ukijitukuza hivi ukajiweka kwenye mlima wa tofauti wa kipekee yako, utafeli one day. Utafeli one day. Be humble. Humility is the key, it's a core value. Ukiwa na humility utasikiliza watu, hautajitukuza na hautokubali sifa sifa za bure bure. Watu hawatakufanya Mungu mtu, na pia hivyo utaendelea kujifunza na utakuwa bora zaidi. Tunaona hata Mwalimu Nyerere kuna pahala halmashauri ya Dar es Salaam ilitaka iondoe ile sanamu ya singo iweke sanamu ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere he was humble, he had humility. Akasema no, katika nchi ya demokrasia kama hii sanamu hazina maana. Mimi nafikiri tu muiache hiyo sanamu iendelee kukaa pale. Why? Alikuwa anaogopa kutukuzwa, alikuwa anaogopa kufanywa Mungu mtu. Humility is the key. My dear brothers and sisters, my name is Joramu Nkumbi. I love you, and because I love you, I care. I would love to end here for today. The core values of an effective leader. If you have a question, you have something, more comment and clarity, you are most welcome. I would love to put a disclaimer. I do not have the monopoly of wisdom, monopoly of understanding.
I've only shared with you my experience and what I have learned so far. God bless you, good people. May God bless you, good people. Thank you very much, Isaac, for the opportunity. And God bless you. Hongera sana kwa kazi njema unayofanya. Mwenyezi Mungu akupe maarifa zaidi na akupe hekima ya kuyafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Sababu yeye Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Najua katikati yenu hapa Mwenyezi Mungu atajitwalia watumishi wakubwa, naye atajitwalia watendakazi katika shamba. My name is Joramu Nkumbi. I love you, and because I love you, I care. God bless you, good people. God bless you, good people.